Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adha Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa kitabu cha Riyadhuswalihin, kitabu cha al-Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi. Tuko katika mlango babu ma yaquluhu inda an-naumi, mlango wa yani ambayo mtu anayasema wakati akitaka kulala, wakati wa kulala, maana akitaka kulala. Qala Allah Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu tukufu, A'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kafika mpaka hapo eh? Haya. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu tukufu, inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahari, na kupishana usiku na mchana, la ayatin, kuna dalili, dalalatin adhima, kuna dalili zilizokuwa kubwa kubwa, ala idhami maulana, juu ya ukubwa wa Mola wetu, watisafihi, na kusifika kwake, bikulli kamalin, kwa kila sifa kamilifu. Wa minhu, pia atanazhu ani naqsi, kutokana na kutakasika Mwenyezi Mungu na kila sifa pungufu. Hii zote tunaonyesha katika kuumba mbingu na ardhi, na hivi ndio katika viumbe vikubwa hivi. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahari, na kupishana usiku na mchana, hakuna kugongana, hakuna kutiana vikumbo, hakuna kusukuma sana mpaka kwamba kimoja leo akitaki kumpisha mwenziwe. Fahamu eh? La ayatin, kuna dalili wazi kabisa kubwa tena, liulil albab, kwa wenye akili. Alladhina, hawa watu wenye akili ni wepi basi? Alladhina, ambao kwamba yadhkuruna Allaha, wanamdhukuru Mwenyezi Mungu, wanamtaja Mwenyezi Mungu, qiyaman, hali ya kuwa wamesimama, wa qu'udan, hali ya kuwa wamekaa, wa ala junubihim, na hali ya kuwa wamelala, mlala ubavu, wamelala chali ubavu, ala kulli hali wamelala. Wakitaka kulala wanamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kama wamelala. Wamelala, Mtume ndo kazi yake sasa, moyo wake haulali, yeye ndo anamdhukuru Mwenyezi Mungu, moyo wake haulali, sallallahu alaihi wasallam. Wala junubihim, na kwa mbavu zao wakilala. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, watu hao pia wanafikiri katika kule kuumbwa mbingu na ardhi. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, rabbana ma khalaqta hadha batila. Mafahamu, wanasema Mola wetu hujaumba hii kitu hii kama ni upuzi tu, batil. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, utakatifu wa mawe ni wako, tuepushe sisi, tukinge na adhabu ya moto. Sura hiyo Al-Imran eh? Naam. Nasema taqaddama dhikru ba'd al-fawaid al-muta'alliqa biha fi babi dhikri llahi qa'iman wa qa'idan au ghairihi wa ghairihi. Hii aya hii huyu Muhammad bin Hilal as-Siddiqi rahmatullah alayhi anasema imetangulia baadhi ya faida zilizofungamana na hizi aya hizi katika mlango wa dhikri, kumdhukuru Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mtu amesimama, amekaa kitako, amelala.
Huko nyuma ukataja faida zake, ndio kamatana na aya hizi. Na katika faida yake kubwa tumesoma hapa ndani ya Ramadhani kwamba ukisoma hii inna fi khalqi samawati wal ardi ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab, ukisoma wakati ukiamka usiku, usiku tu, sio kila ukilala na ukiamka, usiku kulala ukainuka ukaisoma hii mpaka mwisho wa Al-Imran, ni makra nzima hii. Fadhila zake kama kwamba wewe umesimama usiku mzima, umesimama, sio umesimama wima tu kama askari analinda pale, umesimama unaswali unafanya ibada. Tunaweza kufahamu vingine, umesimama ufanye ibada bana, ukisoma fadhila zake hizi. Na ukiamka hata kama una janaba, ukisoma usikusudie kama ni Qur'ani, soma kama ni uradi. Kama lao mtu kaamka kwa hali hiyo, asome kama ni uradi. Au mwanamke kama kahifadhi yuko ndani ya siku zake, akiamka asome kama ni uradi, asikusudie kama ni Qur'an. Sawa? Fadhila zake ni hizo, kama kwamba mtu amesimama kucha usiku mzima. Haya, watu wapigane nayo hiyo hifadhi. Katika faida zake kwa uchache hiyo. Basi kuna dalili katika mambo hayo yaliyotajwa hapo. Tayib. Wafihi, na ndani ya aya kama hii anasema imaun, kuna kuashiria ila annahu yambaghi, kwamba hakika hali na shani, yambaghi inatakikana limuridi naumi, kwa anayetaka kulala, alitiyanu biha, kuzileta aya hizi alizoleta Imam Nawawi hapa sasa hivi katika kichwa cha habari, azilete akitaka kulala. Lianna dhalika dhikrun, kwa sababu hii ni dhikri pia, kwa sababu ndio maana akatanguliza kichwa cha habari ndani ya mlango huu. Sawa? Dhikrun fi maradhi sanai alaihim, hii ni dhikri katika namna kule kuwasifu wao, kwamba ukiwa unalala nao unaleta dhikri pia, pamoja na kwamba kuna faida kwamba ukiinuka ndio usome hii makra nzima mpaka mwisho. Sawa? Pia ukitaka kulala usisome aya hizi zilizotajwa hapa. Tumefahamiana? Tayib. Hizi tunamalizia mpaka subhanaka faqina adhaban nar. Huku anasema hadhi aya wahidatun falalla sawabu ila qawlihi innaka la tukhlifu almi'ad. Huku kwenye hashi, kwenye sherehe nasema mpaka kwenye subhanaka faqina adhaban nar. Alafu chini huko katika taaliq anasema hadhi aya, aya hii wahidatun, hii ni aya moja tu. Falalla sawaba, huenda ile kwa sawa, ila qawlihi ta'ala, ila qawlihi innaka la tukhlifu almi'ad, mpaka ufike innaka la tukhlifu almi'ad. Sawa, ziko aya hizi zimefuatana. Haya, tutafungua misafu mtu tena taangalia. Wa an Hudhaifata wa Abi Dharr radhiyallahu anhuma, haditha tukana na Hudhaifa ibn al-Yamani, Abdullah bin Qais huyu. Hudhaifa bin yake Abdullah bin Qais, na huyu Abi Dharr al-Ghifari, huyu jina lake Jundub bin Junada radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu aliyeradhi. Huyu Hudhaifa ibn al-Yamani huyu sahibi sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil munafiqin, huyu alikuwa mpewa siri na Mtume sallam kuhusu wanafiki tu, katajiwe fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki. Balaa kubwa, naudhu billahi min dhalika, naudhu billahi min nifaq. Mungu tuepushe na gonjwa hilo, balaa kubwa mtu akiwa na sifa hiyo. Na huyu mwingine Abi Dharr yake Jundub bin Junada, huyu ndio mwanzo alomwamkia Mtume sallam kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio mwanzo alipokuja tahiyatul Islam haya, assalamu alaykum, huyo ndio mwanzo huyu Abi Dharr al-Ghifari, jina lake Jundub bin Junada. Jina zuri. Wale wenye msimamo mkali hapa tu mtoto wao jina kama Jundubu. Huko kwingine kuna miji utasikia tu Muadh, Abu Ubaida. Wake wao wameshika dini kweli kweli.
Haya. Radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi wa bwana. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kana alikuwa idha awa ila firashihi, pindi akishuka kwenye tandiko lake. Idha awa ila firashihi, pindi akishuka kwenye tandiko lake. Sawa eh? Naam. Qala, husema bismika, kwa jina lako ewe Mola. Allahumma bismika, kwa jina lako Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ahya, nahuika mimi, wa amutu, na nakufa. Kwa jina lako mimi nahuika na nakufa. Fupi dua hii. Vitoto vidogo nawafundisha hiyo wanahifadhi. Vile vitoto vidogo vidogo vile, vitoto vinachezea simu vinajua mambo vile. Basi wakati kulala unaimbia hii. Haya, sema bismika Allahumma amutu wa ahya. Basi anahifadhi. Vitoto vidogo vidogo vinasoma jua kama hivi. Kule madrasa kuna vitoto vidogo vidogo hizi wanapeta tu hizi. Wanasoma kama chungu mzima, sio hii tu. Wanasoma nyingi tu, baada ya kula, baada ya kuamka, wakati wa kutaka kula, kutaka kuingia chooni, wanazisoma kama kucheza. Sisi watu wazima hatuzijui hizi. Ufahamu eh? Taka usome wakati kulala dua hizi. Bismika hii fupi kabisa hii. Bismika Allahumma amutu wa ahya. Lakini imekuja ahya wa amutu. Mwenyezi Mungu, kwa jina lako ewe Mwenyezi Mungu mimi nahuika na nakufa. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Anasema na mwingine wasikuwa Imam Bukhari wamepokea hadithi rahmatullah alayhim. Wataqaddama sharhuhu fi babi adabi an-nawmi wa ghairihi. Sherehe hadithi tumeshaipita nyuma kwa anasema itangulia sherehe yake katika mlango wa adabu an-nawm na mlango mwingine imetajwa hadithi kama hii. Naam. Tayib. Wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama wajhahu. Hadithi inatokana na Sayyidina al-Imam Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala lahu, amesema kumwambia yeye, wali Fatima, na kumwambia Fatima radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi watu wawili hao, amemwambia idha awaituma ila firashikuma, mkishuka nyinyi kwenye tandiko lenu, au idha akhadhtuma madaji'akuma, shakku min arrawi, ima akasema maneno tangulia au haya yanakuja sasa hivi eh? Au idha akhadhtuma, au mtakapoingia madaji'akuma, katika matandiko yenu. Dhamiri hizi za musana za tathnia vitu vile vile. Haya, mkichukua matandiko make, mkiingia kwenye tandiko lenu, fakabira 33, leteni takbira Allahu akbar mara 33 kama unavyoleta baada ya swala vile. Naam. Wasabiha, hii alifu imeingia maana watu wawili wanahutubiwa amri watu wawili eh. Ingekuwa mmoja tu angeambiwa kabir, ingekuwa kwenye sabiha ingekuwa mmoja angeambiwa sabih, lakini wawili hao. Fakabira 33, piga takbiri mara 33. Wasabiha 33, na msabihi na leteni tasbih subhanallah mara 33. Hebu sema nao watoto ondoke hapo. Watoto wana adabu. Wahmada 33, na pia mhimidini Mwenyezi Mungu mara 33. Wa fi riwayati, na katika riwaya atasbihu 34, hapa imekuja wamhimidi Mwenyezi Mungu mara 34, sio? Riwaya nyingine sabih ile subhanallah ndio wailete mara 34 tasbihi na. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine atakbiru 34, takbiri ni mara 34. Maana ukifanya hivyo itakuwa jumla ni 100. Sawa? Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Hadithi imepokewa na Bukhari na Imam Muslim. Tayib.
Anasema hadha wal-lafdhu lil-Bukhari, hii na tamko hili hii lafzi ya Imam Bukhari. Wa fi riwayati Tabrani, na katika riwaya iliyopokelewa na Imamu Tabrani rahimahullahu, an Ali, inatokana na Sayyidina Imam Ali karamallahu wajhahu, waktimaha, wameambiwa make hitimisheni bila ilaha illa Allah ndani mwa kwenye sherehe, hitimisheni kwa kusema la ilaha illa Allah, sawa. Wazada fahadha khairun lakuma, sema hii ni bora kwa nyinyi, min khadimin, kuliko khadim, kutoka mtumishi. Maana kisa chenyewe kupewa dozi hii Sayyidina Imam Ali na Sayyidatina Fatma alayhi salam, wasome kwenye hadithi, huyu mwanamke huyu mtukufu mwana Fatma alikuwa akisaga ngano nyumbani kwake kwa ile arraha, jiwe lile la kusagia, majiwe ya Kihindi yale ya kusagia mtama, nini nini hizi choko, sijui kunde, asikuwa kisaga huyo mwanamke maskini, alikuwa hana mtumishi. Sayyidatun Nisa ahli janna, mwanamke mtukufu kama huyo hana mtumishi, anasaga yeye, anaulezi watoto wake yeye, kila kitu yeye mwanamke huyo anafanya, mpaka akafanya ile masuguru yale, wengine wanasema masugu, sisi tunasema masuguru afanya na ile mwanzo inatoka malengelenge, kisha tena anafanya masuguru. Akafikia hali kama hivyo, mwanamke mtukufu ukimpa mkono kama umepeana na mtu mvuvi au mkulima au fundi saramala, mwanamke ana mashaka namna, na mwanamke mtukufu huyo. Wetu sasa hivi hao mikono yao ka hariri, ana wasiwasi, kila kitu anafanya kazi. Wakufua yuko mbali, wa jikoni mbali, wakupiga deki mbali, wakutazama watazama wale watoto mbali. Mashaallah, neema hiyo. Unafahamu bwana? Sasa imekwenda naam.
Natumia mashine.
Na mashine pia ipo ndani ya nyumba, pia anafanya kazi, anaitwa asante. Haya basi, ni mradi ufahamu. Anasema humu katika hii Rawdatul Muttaqin, anasema wa sababu dhalika, na sababu ya hilo, kama jaa fi sahihaini, kama ilivyokuja katika sahihaini, Sahih Bukhari na Sahih Muslim, anasema anna Fatimata radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amlaradhi mwanamke huyu, shakat ma talqa fi yadiha min arraha, alishtakia yale ambayo anayopata anakutana nayo katika mkono wake kutokana na ile jiwe lile la kusagia lile, ai mimma tathan, katika vile vinapo anaposaga. Faatati nabia sallallahu alaihi wasallam tasaluhu khadiman, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka mtumishi. Falam tajidhu, alipokwenda nyumbani kwa Mtume salam asimpate, Mtume akawa hayupo, hakumpata. Fadhakarat dhalika liaishata, akataja mashtaka yake hayo kumwambia Mwanaisha radhiallahu anhuma. Falamma jaa sallallahu alaihi wasallam akhbarathu, zama alipokuja Mtume sallam, Mwanaisha radhiallahu anha akamwambia habari Mtume sallam, eh bwana, amekuja binti yako hapa, ameshtakia bwana kadha kadha kadha, anapata tabu, anasaga vitu nyumbani, mkono wake mpaka amefanya masuguru, amefanya malengelenge. Kwanza inakuja malengelenge, kuja malengelenge inakuja maumivu, uuguzi yale mpaka akauke tena, akikauka tena ndio inakuwa magumu tena, ukishika inakuwa huumii tena, ile ndio ilivyo. Naam. Hawa watoto siku hizi hata hawapati tabu, hawana raha, hawana tabu hata kidogo. Sisi tumejua malengelenge sasa, tuliingia kwenye kazi, tumeshika jembe, tumeshika misaha, wametufundisha wazee wetu, Mungu ajaze kheri. Tumeshika mashoka, tumechanja kuni, kazi ngumu ngumu zote tumefanya sisi. Tunaonekana mabambadi tuseme, lakini tumefanya kazi. Tumekwenda shamba kule kwa miguu meni tano, tunarudi na mapakacha, beba nazi, madafu, maembe, chukueni pelekeni mjini kisha mtauza.
Tumeuza embe barazani pale. Tumeuza ndizi zile za kijakazi. Ili mradi wetu sisi hawa wamestarehe bwana, neema bwana. Na sisi tunashukuru alhamdulillah. Neema hizo wao ndio sisi zinatoka kwetu sisi. Tunamshukuru Mungu. Sisi tulikuwa tunavaa kanda mbili tu zinakatika, tunazishona kwa misumari, tunatia misumari jombo zile. Ndio jombo vile. Lazima utaje tulipotoka kule nyuma. Situone tumeona labda sasa hivi kavaa kanzu nzuri, unaona yule tajiri yule tajiri upata. Si tajiri bwana. Tumevaa vitu vya jombo vimekatika, tunavishonesha. Na mafundi ni sisi wenyewe, tumpelekee fundi. Hatuna pesa za kumpa fundi ashoneze. Sisi wenyewe gonga msumari, mara unakuchoma msumari. Hivyo hivyo mara kinakukatikia njiani, kulateni mzigo, kulateni kwani sivai. Tumepata tumeonja ile ngumu ile. Sasa hivi alhamdulillah wanakwenda skuli wanavaa buti, wanavaa soksi, wanavaa mikanda, uniform wanazo mbili, sio uniform moja hiyo hiyo. Nzima na unaifua wewe, sio unafuliwa. Wanafuliwa tu sasa hivi. Sasa tunafua wenyewe bwana tu bwana. Tunashukuru bwana, tujaregezwa sisi. Sasa hivi ndo wanaregezwa, ndo wanapendwa lakini kumbe wanaregezwa. Tunafua wenyewe bwana sisi. Ukila unakosha chombo mwenyewe. Sasa hivi wanadada kazi wanasaidia. Bado kuchukuliwa tu wakati wa kulala kabebwa twende kitandani ukalale. Watoto mpaka si wakubwa bado kufanywa hivyo tu basi. Haya. Basi kashtakia huyu mama. Falamma jaa akhbaratuhu, alipokuja Mtume sallam anaisha akampa habari bwana Mtume sallam. Qala Ali, Sayyidina Imam Ali radhiallahu anhu akasema fajaana, Mtume sallam kupata habari ile akatujia. Wakad akhadhna madaji'ana, na sisi tushaingia kwenye matandiko yetu. Akhadhna, tumesema hii filu hii akhadha hii inakuja kwa maana chungu mzima. Akhadha amechukua, akhadha mtu ameingia kwenye shughuli fulani kufanya katika fali mashru'a. Pia akhadha amehiliki, ameangamiza watu, mfahamu. Haya basi, faqad akhadhna madajana, na sisi tushaingia ndani ya matandiko yetu. Fadhahabtu aqumu, pia nikawa nataka kusimama, hivi. Faqala makanaka, Mtume sana mwambia makanaka. Kama hivyo ukiingia watu utasimama, naambia makanakum, tulieni hapo hapo, kila mmoja akia pale pake. Makanaka, nataka kuinuka kumwambia mtu makanaka, tulizana hapo pale pako. Sasa akamwambia makanaka, hapo hapo tulia pale pako. Fajalasa bainana, akaja kakaa katikati baina Sayyidina Ali na baina Sayyidina Fatima radhiallahu anhuma. Anasema hata wajadtu barda qadamaihi ala sadri, anasema mpaka nikapata ubaridi wa nyayo zake Mtume sallam zikafika kwenye kifua changu hapo. Sijui alimkanyaga mguni kwenye kifua. Wakati mwingine maana yake siku alilala akamgusa kwa miguu hivyo akamwamsha, ya Aba Turab, kulikuwa ndani ya nyumba kushachafuka huko. Kalala nje. Alipolala nje kaingia michanga akamkuta kalala nje ya nyumba. Ndio akamwamsha ya Aba Turab, ndio akampa jina hilo, Aba Turab. Sayyidina Ali kuni yake aliolea raha jina hilo kwa sababu kapewa na Mtume sallam. Basi anasema faqala, akasema ala adullukuma, hivi siwajulishi nyinyi ala ma huwa khairun lakuma min khadim, lilokuwa bora zaidi kwenu nyinyi kuliko huyo mtumishi mlomtaka nyinyi. Na haya alimwambia Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ndo alimwambia mwana Fatma, kamshikilia bwana, nenda kamwambie bwana Mtume sana kaja, kuna ghanima imekuja sijui wapi kutoka Bahrain sijui wapi, kuna kuja na watumwa, kamuombe akusaidie, akupe mtumwa mmoja akusaidie ni kazi hapa ndani ya nyumba. Sayyidina Ali anamwambia, kakataa yule mwanamke mwana Fatma, mpaka mwisho akakubali. Alipokwenda ndio ametokea sasa. Anambia haya, yuko mtumishi kwa dozi. Umefahamu? Akaambiwa ala adullukuma, hivi siwajulishi nyinyi ala ma huwa khairu lakuma min khadim, kilichokuwa bora zaidi kwenu nyinyi kuliko huyo mtumishi. Idha awaituma ila firashikuma, pindi mkishuka katika matandiko yenu mkaenda kulala. Hal hadith ndio hiyo. Ndio akamwambia idha awaituma ila firashikuma au idha akhadhtuma madajikuma, ndio hiyo akamwambia fakabira, sawa, 33, wasabbiha 33, wahmada 33. Tena kuna riwaya moja katika hizo ima 34 au moja katika hizo, kila moja imekuja riwaya yake mbali, ima subhana au alhamdulillah au hiyo Allahu akbar useme mara 34 ili hesabu yote iwe ni 100. Tayeb. Kwa hivyo hicho ndio alichoambiwa bwana hao. Sasa kumbe hichi asasikiliza, alafu yaliyomo ndani. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ay ala hadha al-akhir, kwa hii yenye mwisho. Qala al-Aini fi riwayati Haira an Ali fatilka mi'at bil-lisani, na katika riwaya ya Haira an Ali, na tukawa sana Ali radhiallahu anhu, fatilka mi'atun, hizo ni 100 bilisani, ukitamka kwa ulimi ni 100. Wa alfun fil mizani, kwenye mizani ni 1000. Wa fi riwayati, na katika riwaya li Tabrani, Imam Tabrani rahimahullah, min tariqin huyo yo Haira, anna tahlila 34, kwamba kusema la ilaha illa Allah mara 34. Walam yadhkuri tahmida, hakusema ile tahmid alhamdulillah. Tupo? Naam. Anasema maneno yako mengi, kisha amefika kusema qala baadhi ulamai wa fi baadhi, anasema qala fi silahi, kitabu hicho zada Abu Daud, al-Imam Abu Daud rahimahullah amezidisha fi baadhi turuqi, katika baadhi ya njia alizopokea yeye. Faqala, takasema mwana Fatima alayha salam, radhitu anillahi azza wa jalla, mimi nimeridhia kutoka kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, pia wa an Rasulillahi sallam, pia nimeridhia kutoka kwa Mtume sallam, hicho alichonipa mimi nimeridhia bwana, na pia kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hicho alichonipa wewe babangu. Qala baadhi ulama, umesema baadhi ya wanazuoni, balaghana, imetufikia habari sisi, annahu, hakika hali na shani, man hafadha ala hadhihi alkalimati, yani fi alwaqti almadhkur, mwenye kuhifadhi haya maneno aliyopewa mwana Fatma na Sayyidina Ali radhiallahu anhuma, kwenye wakati huo, wakati wa kulala, akihifadhi takaa nasoma. Maana kuhifadhi maana yake ukadumu nazo kwa unasoma, tupo kuhifadhi tena kwa utasoma ndani ya karatasi pia, sio kwa kuhifadhi kichwani, na ukiwa umehifadhi ndio babi aula. Yani fi alwaqti almadhkur, katika wakati uliotajwa, lam ya'khudhu a'ya fima yuanihi min shughuli wa nahwi, haitomchukua yeye tabu katika yale mambo ambayo anasumbuana nayo yeye katika shughuli au mfano shughuli, hatopata tabu. Kisoma dosi aliyopewa watu wawili hawa alayhi salam, basi wewe hutopata tabu katika shughuli zako, mambo yako yatakuwa mepesi, smooth. Anapenda kisungu utasikia raha kabisa mambo yako haya. Wanabi, naam, huku tutizame huyu bwana katuambia nini fawaidul hadith. Hadithi hii 1472 anasema fawaidul hadith, na faida nyingi sana humu ndani imeandikwa maneno mengi. Faidatun zada Abu Huraira fi hadhihi alqissa, Abu Huraira amezidisha katika kisa hichi, ma dhikri mathur, pamoja na dhikri utajwa, dua akhar, dua nyingine, walafdhuna, lafdhi yake inda Tabari, kwa Imam Tabari rahimahullah, fi tahdhibi, kitabu chake, min tariqi al-A'mashi rahimahullah an Abi Salih rahimahullah anhu جاءت فاطمة إلى النبي صلى الله عليه وسلم تسأله خادما فقال لا أدلك على ما هو خير من خادم تسبحين فذكره وزاد وتقولين اللهم رب السماوات السبع, Ewe Mwenyezi Mungu Bwana mbingu saba, wa rabbal arshi alazimi, na Bwana wa arshi iliyokubwa, rabbana, ewe Bwana wetu, wa rabba kulli shay, na Bwana kila kitu, munzila taurati, mwenye kuishusha Taurati, wal injili, na Injili, wal zaburi, na Zaburi, wal Furqan, na Quran. A'udhu bika, najilinda kwako, min shari kulli dhi shari, na kutokana na shari ya kila mwenye shari, wa min shari kulli dabba, na kutokana na shari ya kila mnyama, anta akhidhun binasiyatiha, wewe ni mwenye kumpatiliza ukamchukua kwa utosi wake. Maana yake akimdhuru mnyama mwenzio, wewe unasikia kiama ukiwafufua hawa utabatiliza. Watu kufufuliwa wanyama hawa si wanafanyana utemi hapa ardhini, kuna wanyama pori wanalana, Wana kila mmoja kimpata mwenzake anaweza kumla na mla. Sio laana maki mlalaaniwa. Mnaipata sana mume mwenziwe na kumdhuru na kumla. Basi akifufuliwa siku ya Kiyama, wanazuoni wanasema hawa watapatilizwa. Huyu kwa nini kumla huyu? Atapewa adabu naye, kisha ndio wageuzi wafanye mchanga. Mfahamu eh? Tayib. Anta al-awwal, wewe ndio wa mwanzo, falaysa qablaka shay, hakuna kabla yako kitu. Wa anta al-akhir, na wewe ndio wa mwisho, na mwanzo wenyewe hauna mwanzo na mwisho wenyewe usio na mwisho eh. Falaysa ba'daka shay, hakuna baada yako kitu. Wa anta adh-dhahir, wewe ndio ulio dhahir, falaysa fawqaka shay, hakuna juu yako kitu. Wa anta al-batin, wewe ndio al-batin, falaysa dunaka shay, hakuna chini yako kitu. Duna kwa maana ina maana nyingi duna hii. Iqdi anni daina, nikidhie mimi deni na deni mimi nikidhie, nilipie deni. Waghnini min alfaqri, nitosheleze mimi na ufakiri, nisiwe mlala hoi mimi nisiwe maskini. Waqad akhrajahu Muslim min tariqi Suhaili bin Abi Saleh an abihi, lakin farraqahu hadithaini, yakafarikisha huyo. Wa akhrajahu Tirmidhi min tariqi al-Amashi, lakin iktasara ala dhikri wa lam yadhkur at-tasbiha wa ma ma'ahu, hakutaja hii tasbihi na yalofuata baadaye hapa. Hiyo ndio faida iliyotajwa ndani. Anayetaka tena atatazama kitabu ataandika. Faida ukhra, hii ni faida nyingine na faida nyingi sana. Haya. Kuna maneno mengi sana hapa ya kisheria. Alipokwenda kushtakia huyo, kwa nini asimamie wewe, si unaye mume wewe? Huyo mume kwa nini asikutumikie? Kwa nini hivi sio ufanye hivi? Kuna habari ndefu. Maneno mengi, hadithi na hukumu nyingi. Haya, tusome yale tuliyozoea. Fawaidul hadithi, faida hadithi. Qala Qurtubi al-Ustadhi rahimahullah ta'ala. Amesema al-Qurtubi al-Ustadhi, anaitwa al-Ustadhi huyu Qurtubi, ana tafsiri. Zamani mtu akiitwa ustadhi maana yake mtu ana elimu nyingi kwa kweli. Sasa hivi hata ile jina ile limekiukwa, watu wanaitana sheikh. Sasa hivi sheikh. Ustadhi pia limeonekana, maalim pia limeonekana jina dogo dogo. Ustadhi jina dogo. Sasa hivi sheikh, sheikh wangu. Sasa hivi watu wanaitana sheikh wangu. Kila mtu sheikh wangu, sheikh wangu kwenye madaladala kote njiani, sheikh wangu watu wanaitana. Haya. Sasa huyu al-ustadhi inama ahalahuma ala dhikri. Hakika si nyingine. Sijui kama kawapa, sijui ya hala, sijui nini maana yake. Sijatizama. Na mimi lugha yangu fupi. Liyakuna iwadhan ani du'a inda alhaja. Kama labda wamewageuzia, wametaka pengine ahala, pengine wametaka mtumishi akawapa hizi dua. Kwa hiyo akawageuzia akawapa dhikri. Liyakuna iwadhan, iwe kitu ndo badali yani du'a, kutokana na dua inda alhaja, wakati wa haja, au likaunihi sallallahu alaihi wasallam, au kuwa kwake Mtume sallam ahabba libnatihi, amependelea kwa binti yake ma ahabba li nafsihi, yale anayopendelea nafsi yake mwenyewe Mtume sallam. Nayo ni nini? Min alfaqri, ufakiri, wa tahammuli shiddatihi, na kutahammali, kuvumilia shida ya ufakiri. Kaona mimi mwenyewe nishakuwa fakiri na huyu binti yangu pia nataka hivyo. Mfahamu eh? Nataka wewe vile vile, kwa sababu yeye kishajua daraja yake. Kila siku daraja yake inapanda Mtume sallam. Kila siku, kila wakati daraja yake inapanda. Hivyo tulivyoambiwa Mtume wanafana laka dhikra, kila siku daraja yake inapanda. Kwa hivyo hakuna kiumbe yote anayefanana na Mtume sallam. Ama watu wanasema Mtume sasa kama mtu mwingine, au sijui kama hawajakufuru hao. Huyu si sawa na kiumbe yoyote. Mtume sasa si sawa na kiumbe yoyote. Mitume wote hawafanani naye huyu sasa. Alayhi salatu wasallam. Wachina mbali watu wengine. Fahamu? Na kila siku anapanda daraja. Kila siku anapanda daraja. Wangapi watu wanamwombea dua, eh?
Qur'ani ile aya peke yake inatosha, warafa'na laka dhikrak, ile tena inatosha kote kusema mambo yote yasiwepo hayo ya sifa zake, ile inatosha. Kila siku yeye anapandishwa daraja, warafa'na laka dhikrak. Haya, ametaka hivyo, amempendelea mwanawe naye awe hali kama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bisabri wa tahammuli shiddatihi, bisabri, na kuvumilia na shida ya ufakiri kwa kusubiri, alaihi, juu yake, ta'dhiman liajriha, kwa sababu nini? Kufanya ukubwa ujira wa ufakiri. Unafahamu eh? Ta'dhiman liajri au ujira wake huyo mwana Fatma, ili apate ujira mkubwa. Kampendelea mwanawe apate ujira mkubwa na kapata, kwa sababu kawa sayyidatu nisai aljanna, kama ndio bwana wa wanawake katika wanawake wa peponi. Kwa wanawake wangapi? Wanawake wa mitume bwana alayhi salatu wassalam, yeye kawapita wote hao. Fahamu eh? Sababu yeye binti wa mtume na alikuwa ni mwanamke mcha Mungu wa kweli kweli. Mpaka yeye mwenyewe aliulizwa mwanamke bora yupi, na akasema wale an la tara wala tura, mwanamke bora yule ambaye asiyeona wala asionekana. Mfahamu, asiyeona wala asionekana, yaani yeye hajitokezi kuwaona wanaume wala hajitokezi kuonekanwa yeye na wanaume. Yeye hawaangalii wanaume ajanibi wake, wala yeye haonekani nao majanibi. Mwanamke huyo ndio sifa yake. Alisema hivyo naye mwenyewe sifa yake ndio ilikuwa hiyo. Wafina ndani hadithi ma kana alayhi salafu salih min shadfi alaishi wa qillati shay wa shiddati alhal. Hii inaonyesha salafu waliotangulia, salafu na salih, maisha yao yalikuwa ya magumu sana, mazito. Mfahamu eh? Maisha magumu sana. Tusende mbali, wakati huu wa karibu karibu tu. Humu utasikia kama Lamu wanafunzi msikiti wa riadha pale, wengine wanaanguka kwa njaa, wanaanguka kwa njaa walikuwa wakisoma Masjidi Riadha Lamu. Kienda Hadhramut ndio hivyo hivyo, na hapa ndio hivyo hivyo. Kiambua mashehe walikuwa hapa walikuwa hata hawana uwezo, lakini Mungu kawapa elimu na ucha Mungu na pesa zao wao na vitabu vya elimu na elimu na wao, sio baada ya kununua nguo wakajaza makabati, makanzu mengi, majuba mengi, vilemba vingi, kofia nyingi, buti nyingi, soksi nyingi, kila kitu kingi. Hawakuwa hivyo wao. Haya tunayo sisi sasa hivi. Hao wote waliotangulia maisha yao walikuwa ni haya. Ona bwana, wale ahli sufa kila mmoja ana nguo moja tu basi, bali nguo hiyo pengine kuna sehemu nyingine iko wazi, anazibia kwa mikono akati ya kiswali. Katika faida yake tuendelee hadithi hii. Wa anna Allah ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, hamahum fi dunya, hawa salafu na salih Mwenyezi Mungu amewahami duniani, ma imkani dhalika siyanatan lahum min tabaatihima, pamoja na kuhifadhi wao katika tabaatiha na tabu zao zile. Mwenyezi Mungu anaweza kuhifadhi usipate tabu, lakini kaacha na mitihani yao ili apate kuwapa malipo mengi siku ya Kiyama. Ndo raha ya fakiri, mtu akiwa maskini, akiwa fakiri au akiwa maskini akavumilia na yeye Muislamu, oh, akhera atastarehe kwa kweli. Atakuwa hana masuala mengi, hana mambo ya kuulizwa kuhusu mali yake wala nini. Maskini hana kitu, hana bidhaa, bidhaa yake ni amali yake tu basi. Ikiwa na mali nyingi sasa kuna kazi kwa kiyama. Tumesoma na hadithi hapo, tapita karibu miaka 500 tapishana yule maskini na tajiri alipoingia peponi mpaka akija kaingia yule tajiri, itapita miaka karibu 500. Kasimamishwa watu wanaulizwa kuhusu mali yake, umepata vipi, umechuma vipi, umeigawa vipi, umetoa vipi, umesarifu vipi? Maswala si madogo haya. Ama majaji duniani fanya kuhoja, hawajui chochote hao. Hao siku ya kiyama watahojiwa wao sasa. Watilka sunnatun, watilka sunnatu akthari al-anbiya wal awliya, na hii ndio sunna, ndio njia ambayo wengi katika manabii na katika mawalii wamekutana na mambo haya ya ufakiri. Mtume alikuwa fakiri sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni ashraful khalq. Kajiwa sana malaika, bwana, bwana, nimeamrishwa nikujie majabali haya, wewe amrisha tu, unapotaka kwenda haya atageuka, atakuwa madhahabu, utayasarifu kwenye safari zako na haja zako. Asema hapana, mimi bwana, kwa siku moja nafunga maksudi mimi, siku moja niwe nakula, siku moja niwe nashindana njaa, nipate kuhisi shida Ya wale wanaokaa na njaa wale. Mtume mwenyewe kakhtari hivyo, kachagua hivyo kwa hiari yake. Ndio hii tasawufu. Sasa watu wanaona uzushi basi atakuwa ni Mtume sallam aliokataa kaletwa mali na nini. Sasa wao wanataka, hawataki tabu hao. Hawa mawahabi hao hawataki tabu, wanataka raha. Sasa ndio maana wanaopinga usufi. Na katika tabu pia walikuwa hawataki, kuna elimu ngumu zinasumbua. Hakuna nahu bwana, hakuna balagha, hakuna nini, kwa sababu zinasumbua. Unafahamu? Nini wanakataa? Sababu zinasumbua. Sasa tabu hataki, mpaka tabu za kimaisha pia hawaziwezi. Wanataka starehe zile, waseme bidaa. Haya basi, hii ndio sunna ya aktharul anbiya wal awliya. Anasema qala al-Muhallab, amesema Muhallab rahmatullah alayhi, anasema fi ndani hadithi hamlu al-insani ahlahu ala ma yahmilu alayhi nafsa, kumchukua mtu mkewe kwa ile hali ambayo anaichukua na yeye nafsi yake. Kama yeye hapo anachukua tabu na mkewe pia amchukue hivyo hivyo, achukue na yule mke astamili. Min ithari al-akhirah, kwa sababu gani? Katika kuifadhilisha akhira ala dunia, juu ya dunia. Idha kanat lahum qudratun ala dhalika, pindi ikiwa wao wana uwezo wa kuweza kustahimili namna hivyo, waende namna hivyo. Ndio kama mabwana wawili hao. Hawa ni watu wakubwa hawa, Sayyidina Ali na Bibi Fatma, watu wakubwa, lakini maisha yao ndio kwa ndio hayo. Na bwana mkubwa zaidi ndio Mtume sallam, na maisha yake ndio yalikuwa ndio kama hao. Haikuwashwa moto ndani ya nyumba yake miezi mitatu, hiyo ndio kali zaidi hiyo. Hapajapikwa ndani ya nyumba. Mimi na yeye hatuwezi hata siku moja. Usinywe chai tu siku moja haiwezekani. Ile chai moto ya kupika tu ile, japo bila mkate chai, tunasema nataka leo nipashe moto tumbo langu kidogo. Fahamu? Sasa hawa hapajapikwa miezi mitatu, wanakunywa maji na tende tu. Leo watu wanakula juu ya meza, kuna jamu, kuna siagi, kuna mayai ya kukaanga, kuna mayai ya kuchemsha, kuna zabibu, kuna chizi, kuna kichaa. Vitu vyote viko kwenye meza pale. Neema hiyo, sawa. Anasema pia qala, amesema Al-Muhallab rahmatullah alayhi, wa fina ndani hadithi hii jawazu dukhuli rajuli ala ibnatihi wa zawjiha wa julusi bainahuma fi firashima, kwamba inajuzu wewe baba ukaingia kwenye nyumba ya binti yako ukapanda mpaka kwenye kitanda baina ya yule binti yako na mume, ukakaa katikati yao, sio katika hususia yake yeye tu Mtume sallam. Inajuzu hivyo, wote si watoto wako wale wanakuwa kaingia wakawa. Lakini watu wengine usikani kuingia kwenye chumba kama hivyo. Kuna watu wakiingia kwenye nyumba za watu hawana adabu hata kidogo. Kutaka kujua kuna nini ndani ya nyumba. Na mchezo huu wanao wanawake hawana haya, wana heshima zao bwana, lakini hawawezi kujikaza kuingia kwenye nyumba za watu. Atafungua pazia ama atavizia vizia, kuna shughuli bwana, atavizia vizia, ataingia. Sasa wakati mwingine afedheheka maskini, maana kwa kumbe kuna jidume ndani, iko ndani. Oh, namtafuta fulani, namtafuta fulani wapi? Unajua hichi chumba cha watu husika bwana, sio chumba cha watoto wala nini. Kwa nini unafanya hivyo? Mbona kaingia kwingine? Maudhui haya. Maudhui haya kwamba baba aweza kaingia nyumbani kwa binti yake na mumewe, akaingia mpaka chumbani kwa tandiko lao pale, akakaa katikati baina ya binti yake na yule mkwewe ambaye mume wa binti yake. Si makosa haya, kwa sababu yeye ni mzazi. Sawa? Yeye ni mzazi. Wa mubasharati qadamaihi ba'da jasadihima, na pia kufaana baina nyao zake mbili na baadhi ya miili yao wale. Unaona yule Sayyidina Ali sasa nipata baridi kwenye kifua changu kwa sababu ya nyao zake Mtume. Sasa inaonyesha Mtume kama kakanyaga pale sehemu yao ya kulala, walikuwa makuta wamekaa, akamkanyaga pale pa kwenye kifua, yule akasikia baridi nyayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu chake Mtume sallallahu alaihi wasallam kina uzuri, kila kitu chake kina faida ndani ya mwili. Nyayo tu. Ingekuwa nyayo mtu mwingine angesema mimi si kama gombe la mti nimkanyaga hapo, au mimi sijui kama kitu gani, au pato kama kanyaga sijui kifua kinaniwasha. Yule kasikia baridi ndani ya kifua chake. Ndio anaeleza hapo, inajuzu, sio Mtume tu sana kufanya hivyo, na wewe pia nyumba ya binti yako unaweza kufanya hivyo. Sawa?
Wa fihi manqabatu dhahiratu li Ali wa Fatimata radhiyallahu anhuma, na ndani hadithi inaonyesha ni daraja tukufu kabisa alikuwa nayo Sayyidina Imam Ali na Sayyidatina Fatima alayhi salam. Wa fi ndani hadithi bayanu izhari ghayati at-ta'attufi wash-shafaqati ala al-binti was-sihri wa nihayati al-ihtiali bi rafi al-hishma wal-hijabi haythu lam yuz'ijhuma an makanihima fatarakahuma ala halati istija'ihima. Yote ni kuonesha kudhihirisha kwa Mtume sallam upole aliokuwa nao na huruma juu ya yule binti na yule mkwewe Sayyidina Ali, na upwe na ule mkomo kufanya kwamba ya kuinua ile heshima na pazia ile kuondosha, ili kuondosha ile izaji, kwa sababu ikamwambia tulieni hapo msiondoke, mfahamu eh? Fatarakahum, akawawacha ala halati istija'ihima, pale pale tulieni hapo, laleni msiinuke. Naye akaenda akakaa katikati yao sallallahu alaihi wasallam. Wabalagha, na akaenda mno, hata adkhala rijlahu bainahuma, mpaka akaingiza mguu katikati yao. Watu wamelala hivi kwenye kitanda, wale wamelala kwenye furashi tu, hatujaambiwa kwenye kitanda eh? Akaingiza mguu katikati hawa watu wale wamelala, akaingiza mguu hapo, akajiingiza naye akakaa kitako. Mtu na mkewe eh? Lakini baba unaweza kufanya hivyo kama alivyofanya Mtume sallam kwa binti yake. Tupo eh? Wamakatha bainahuma, kakaa kati yao, hata allamahuma, mpaka akawafundisha ma huwa al-aula bihalihima, mpaka akawafundisha lilokuwa bora mno kwa hali yao waliokuwa nayo, mina dhikri, kutokana na dhikri, iwadhan, kwa badali, ama kutokana na kile ambacho twalabahu, walikitaka wawili hao, min alkhadim, kwa yule mtumishi. Ambaye haina haja mtumishi bwana, someni vitu hivyo hapo. Akili zetu sisi sasa hivi zinakubali mambo hayo? Asikubali bwana, anapata tabu huyu, unaniambia some dua. Ala, vipi? Akili yetu kubali sisi. Hawa ni salim amri wamepokea na ikaondoka shida hiyo. Fahuwa min babi talaqi al-mukhatabi bighairi ma yutlab idhanan bi anna al-aham min al-matlub min al-ta'ala. Qala al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, huyu alitia sheria hii ni katika hao, lakini kienda vizuri, naona hapa hajakubali kamtaja vizuri. Qala al-Imam Ibn Taymiyyah, hao wengine hawa sijaona akisema, anataja Al-Hafidh Ibn Hajar qala nani, twende. Anasema Ibn Taymiyyah huyu anasema rahimahullah ta'ala, wa fi ndani anna man wadhaba ala hadha dhikri, mwenye kudumu juu ya dhikri hii iliyotajwa hapa aliopewa Sayyidina Imam Ali na Sayyidatina Fatima alayhi salam, inda naum, wakati wa kulala, lam yusibhu i'yahu, haitompata tabu. Mfahamu eh? Haitompata i'yau, tabu haitompata. Lianna Fatimata, kwa sababu mwana Fatima radhiallahu anha shakat at-ta'ba min al-amal, ameshtakia tabu inompata katika ile kazi alikuwa akifanya eh? Naam, faahalaha sallallahu alayhi wasallam ala dhalika, akamgeuzia kumfanyia hivyo. Wayahtamil, na kuna ihtimal anna man wadhaba alayhi la yatadhararu bikathrati al-amal, na pia kuna ihtimal mwenye kudumu kusoma nyiradi hizi sawa, la yatadhararu bikathrati al-amal, hatadhurika akawa na mashughuli kazi nyingi za kumchosha, atakuwa na kazi nyingi, kazi zake itakuwa nyepesi nyepesi, hapati tabu. Kuna watu wanapata tabu na maisha, pata tabu mtu toka asubuhi anasumbuka mpaka jioni, pesa anayopata ndogo, akirudi nyumbani taabani, na nyumbani kuna kazi nyingine anamsubiri, akitakiwa na kwa hawezi. Umefahamu bwana? Sasa bora mtu ashike nyiradi, zitamsaidia, pengine zitampunguzia kazi, tabu ya shughuli ziko nazo. Wala yashuq alayhi, wala haitakuwa uzito juu yake, walau hasala lahu, hata ikipatikana kwa kitabu hatakuwa na uzito juu yake. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mtukufu ndiye ajuaye. Na pia nimekupokea hivi hivi hii kisa hichi kwamba alipokuwa amekwenda Mwana Fatima kwa Mtume sallam, kutaka kwamba ape mtumishi, kupokea kwamba Mtume sallam alimpa Mwana Fatima dua asome hii, Allahumma ya awwal al-awwalin ya akhir al-akhirin ya dhal quwwati al-matin ya rahim al-masakin ya arhamar rahim, bila wao wao ma kuna watu sema Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahim, hamna wao. Na hii haina wao, hii imemsikia hasa Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad rahimahullah wa nafana bihi, tumemsikia sa watu tunasoma Mrui Kutoka panafanywa kama kasida hivi zinasoma pale, kama roho hivi vitabu vinasoma na kasida. Akatoa faida hii, akasema hii unasoma Allahumma ya awwal al-awwalin ya akhir al-akhirin ya dhal quwwati al-matin ya rahim al-masakin ya arhamar rahim. Tulipokuwa tunasoma Ghanai kwa Ustaz Muhammad Bey rahmatullah alayhi. Kwa hivyo riwaya niliyopokea kwamba alipewa dua hii pia, yani inawezekana ikawa hii imepokewa shafawia tu kutoka kwa wahusika mahali beti mpaka ikafika kwa bwana kama ukieleza, inawezekana sana. Mbona hii ndani vitabu unatakia nini? Lazima kila kitu kiwe ndani kitabu. Mbona vingine mnavipokea vimo ndani vitabu mnavikubali? Hichi ndio kitaki kitu basi. Tupo eh? Haya. Najua kubwa hiyo. Na watu wengine wameweka kwenye Saatul Fatimia jioni siku ya Ijumaa, wanaita Saatul Fatimia, wanasoma dua hii. Allahumma ya awwal al-awwalin ya akhir al-akhirin ya dhal quwwati al-matin ya rahim masakin ya arhamar rahim. Tano hivi. Allahumma ya awwal al-awwalin ya akhir al-akhirin ya dhal quwwati al-matin ya rahim masakin ya arhamar rahim. Alafu kuna kuongeza, wengine wameongeza wa ya salam sallimna muslim. Hii inasemekana hapa kuongeza Habib Ahmad bin Hussein Sheikh Bakr bin Salim kuongeza, na mtu mkubwa huyu. Anayetaka atafuata, asiyetaka basi. Hajaambiwa lazima ulete. Sawa eh? Kuna vitu wanavyoongeza hawa mabwana. Sisi wakiongeza tunakubali wakiongeza. Kama dua ile Allahumma inna nas'aluka ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyuka wa rasuluka sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina amna kisa tunatia. Alafu wengine wanatia pia wa ibaduka salihun. Ukisema hivyo wale watu wanapenda kukosoa kosoa, wanapenda kutia ila wao wanafanya mambo, wakifanya watu wengine hawataki. Nani katia hii? Katia mimi bwana. Al-Habib Salim Shatiri ana mjomba wake na kitabu hicho kimekusanya adiyat wa munaja, basi ndani katia hii dua. Na kwa mjomba wake mwanachuoni mkubwa Al-Aidid huyo. Allahumma inna nas'aluka ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyuka wa rasuluka Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun, na waja wako wema wale walichokiomba, na sisi tunaomba hicho hicho kama alichoomba Mtume sallam na hawa waja wako wema, na sisi tunaomba hicho hicho. Wa na'udhu bika mimma sta'adhaka minhu abduka wa nabiyuka wa rasuluka Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun, najilinda kwako kile alichojilinda kwako wewe mtume wako sallallahu alaihi wasallam na waja wako wale wema pia. Dua hiyo ni ya Mtume sallam, lakini ibaduka salihun hamna, lakini huyu kaongeze na pengine yeye kapokea kutoka juu. Sisi tunakubali sisi hichi kitu kinachotajwa vitu katika dua tunajua hichi kimekuja hivi hasa ndani hadithi, lakini sada wakati ya vitu vingine sisi tunavikubali, tunapokea, hatuna shaka, kwa sababu wale sisi tumekubali. Huo ndio msimamo wa tarika ya Al-Badawi. Walichokifanya waliotangulia juu sisi tunakubali, tunapokea, wala hatuna kuuliza kwa nini hivi, kwa nini hivi. Tunakubali moja kwa moja, tunasalimu amri. Sasa anayetaka atatumia, asiyetaka atawacha. Haina haja kusema haiwezekani mtume akusema hivi. Hutaki basi tulia tu, usifanye wewe basi. Unaja kumkataza mwenzio bwana. Sasa kuna watu mahodari wao wanakataza wenzao. Wewe tutete bwana, anaanza kuteta, usifanye bwana. Yeye anatia vitu chungu mzima kwenye mambo yake. Watu wanatizama tu kimya. Mkuki wa nguruwe kwa binadamu una madhara. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Ndio hadithi moja tu. Lakini.